Naam, kama ndo unajiunga nasi ni kusitu, hii ni Kapaka TV iko hapa Tabata kukujuza yale ambayo yamekuwa yakiendelea. Niko na mshabiki hapa wa Da Young Africans, timu ya wananchi, kuwakilisha na kubeba yale yote ambayo yakuwa yakitarajiwa kusemwa na wana Yanga walio wengi. Si wote wanaweza wakapata nafasi ya kusema, ila mwamba huyu ameingia kuwakilisha, ana mengi ya kusema, naweza nikazungumza naye mawili matatu. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka, vipi hapo?
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Deodat Raphael. Deodat.
Deodat Raphael.
Yeah.
Naam. E bwana, wewe ni mshabiki wa Young Africans. Labda tupige tathmini ya mechi timu yako hii ya Da Young Africans kutinga katika hatua ya nusu fainali.
Na na
Kwa sasa ikiwa katika hatua ya robo fainali na mkondo wa kwanza umeshachezwa hapa Stade ya Benjamin Mkapa, ikiisha kwa suluhu ibn suluhu pasina kufungana bao.
ndio.
Unaiona wapi klabu ya Young Africans au unauona mwanzo mzuri kwa Young Africans kuelekea katika mchezo wa marejeano?
Nashukuru kwa swali lako. Swali zuri sana na nimefurahi kupata nafasi kama hii ya kuongelea timu yangu ya Yanga Da Africans. Kiukweli mimi sijaona udhaifu wowote wa timu yangu. Timu yangu imecheza vizuri na kocha wetu ameweza kuwapanga wachezaji vizuri na kuwapa, yani hakikisha kwamba kuwapa formation nzuri, wakaweza kufanya vizuri na walichokituma uwanjani wakakitekeleza vizuri. Sasa tukirudi upande wa pili kwa wao huko Afrika Kusini, kule sisi tunaenda kupata matokeo bila shaka.
Ndio.
Kwa kuwa, kwa nini nimekupa uhakika huo? Kuna baadhi ya wachezaji wangu hawakucheza hapa ambao huwa nawapenda mimi, akiwemo mjomba Pacome, au sio bwana Zouzoua, akiwemo bwana nani huyu Yao Kouassi, Jeshi Atola, au sio bwana?
Ndio. Zouzoua, Ivory Coast, Jeshi, Atola hiyo. Ndio.
Na imani huyu ambaye tulio alikuwa amefanyia operation
Mumsahau dokta.
Ali Aucho, ndio unamsemea sasa, atakuwepo ndani.
Ndio.
Mimi wale hawajawahi kuniangusha, hawajawahi kuniangusha.
Hawajawahi kukuangusha.
Na imani mimi kinachoenda kukitendeka pale ni maajabu ya dunia.
Ni maajabu ya dunia.
Yeah. Kama unakumbuka mwaka juzi tulivyoenda kucheza hii ya nani hii nani tuseme shirikisho, kombe la shirikisho, kama mpaka nusu finali mpaka tukacheza na sisi, umeelewa?
Shirikisho mpaka fainali. Ndio.
Tuseme tunaenda kupindua meza. Sasa haya yanaenda kufanyika ni maajabu zaidi ya yale.
Maajabu zaidi ya yale.
Ni maajabu zaidi ya yale.
Masandawana wanadai kwamba imekuwa ikielezwa kuwa Mamelodi huyu sio yule ambaye utamshuhudia South Africa. Mamelodi huyu sio yule ambaye atakayecheza South Africa. Mamelodi huyu sio yule ambaye ataingia South Africa. Peter Shalulile huyu sio yule ambaye utamuona South Africa. Unaweza ukakubali kwamba ni Yanga imetengenezewa mtego kuelekea katika mechi ya marudiano?
Wako sahihi kuzungumza hivyo, hakuna anayempinga yoyote kuzungumza jambo hilo, ila siri yetu sisi Yanga, kocha wetu ndio anaijua, Gamondi.
Ndio. Gamondi Master
Gamondi mwenyewe ameifundisha pale, anajua utaratibu wa wale.
Mamelodi.
Kwa hiyo mimi sidhani kama kutakuwa na chochote cha kusema kwamba labda pengine watakuwa labda wako tofauti ya kusema mazungumzo yao yale ya kututisha sisi wana Yanga tukose kuperform kule kwao. Hawa wachezaji waliocheza kule ndio hawa tutacheza nao sisi, hatuwaogopi. Umeelewa?
Hamuogopi.
Hatuwaogopi. Kila mmoja atacheza na wakwake kwa jinsi kocha wetu ninavyomwamini.
Unaiona wapi hasa, tuwazungumzie watani wako wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya kusonga mbele kuelekea nusu fainali?
Yeah.
Unaona labda Simba wanaweza wakapiga hatua kwenda nusu fainali, aidha walipoishia msimu uliopita na uliopita na uliopita, ndani ya miaka mitano kuingia katika hatua ya robo fainali, ndio inaishia hapo hapo, kana kwamba wao ni mwaka robo, hakuna kusonga mbele.
Siwezi kukomenti hilo kwa kuwa mchezo ni mpira, mpira ni mchezo wa makosa.
Ndio.
Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa huko wanapoenda kwa wao Waarabu, lolote linaweza likatokea. Kwa kuwa kwa nini nimesema hivyo?
Yote inaweza kutokea.
Kwa sababu kama mchezo ni mpira wa makosa, ukikosea mwenzako anafanya kweli. Yeye Simba hapa mtani wangu anaondoka hapa akiwa ana jambo hili akiwa anasema sasa kule sina cha kupoteza.
Moja nikashinde tu,
Afunguke, afunguke, afungwe mengi, afunguke, amfunge yule. Nimeelewa vizuri?
hana cha kulinda.
Hana cha kulinda. Kama kufungwa kashafungwa tu, au amefungwa yani kivyo vyote.
Masteka wa Simba Pa Omar Jobe, Fred Michael Kublang, wana Simba wenyewe wamekuwa wakimbeza. Wewe unaisemea Simba kwa hivi sasa, ambapo umeulizwa swali la wekundu wa Msimbazi Simba, wewe unazungumza nini hasa kuelekea katika mchezo huo, hasa kwenye kuifungua ngome ya Al Ahly mafarao wa Misri kuelekea katika mchezo wa kuisaka nusu fainali? Wao kila mechi ni kama fainali, hasa wanapofika kwenye hatua hizi za knockout, inasemekana kwamba Al Ahly anakuwa hatari, si Al Ahly yule.
Ni kweli kwa msemo wanaposema Al Ahly tunamjua sisi sio yule, anahuwa anabadilika kulingana na mchezo unavyokwenda.
Ndio.
Ni kweli anaweza kabadilika, lakini kulingana na mateka wa Simba wawape muda wao, wale kwani ni wanadamu. Tunachokisema sisi huku na wao pia kinawafikia, sawa. Wanaona sisi hapa mahali pa tulipo tunapokosea ni sehemu gani. Kwa hiyo sisi tuweze kuonekana ni washambuliaji wazuri, tuweze kuperform vizuri katika mechi hizi za kimataifa, labda hapa tuonyeshe kiwango gani, tuwape muda.
Tuwape muda, muda unakwenda, muda unakwenda, mechi zinakwenda. Kama hivi slogan tuwape muda ni sawa, ila kama hivi tunaweza kushuhudia mechi ya marudiano inakuja, Simba labda sisemi ndio imekuwa imetoka, bado kiwango kibovu hasa.